Wana tamtam imewekwa pembeni huku maridadi sana ile kwa Saidi Yusuf Mkopi, anaitumbukiza kubwa kule Mkopi na kazi anakamata goalkeeper Samson Mwamasika. Tuone Mtibwa Sugar atafanya nini? Tafuta tafuta nafasi tumbukize ndani huku, lakini osha mpira ule, lakini ukiupiga mkubwa sana ule unakwenda nje. Mbeya Kwanza, Mbeya Kwanza cheza mpira ule Sabri Fakhili. Mtibwa Sugar anajaza ndani kule, nafasi ile kwa Mtibwa bado ambwa tayari kwa mkisha kuotea. Willy Tobias amepoteza mpira ule kiwepesi, sasa imewekwa kwenye njia, kuna nafasi nzuri sana ile kwa Mtibwa ndani ya box, atafanya nini? Cheza goalkeeper alikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumbadilisha mwelekeo goalkeeper. Moja nafasi nzuri sana amepata Mtibwa. Mtibwa Sugar kwenye umiliki wa mpira ndefu kumtafuta Mkopi pembeni huku, imemkuta Mkopi. Saidi Yusuf Mkopi anaitumbukiza chini chini ndani kule, na maliziwa nzuri na kazi nzuri, anakamata goalkeeper anamtoka, anapata goli Mtibwa. Offside. Mwamuzi msaidizi nambari 2 Maulid Sudi kama ni offside. Amua kuitambaliza chini kwenye njia huku kuta pambana pambana na vutwa jezi ile, lakini aliituliza ile akawekewa konga, ikitumbukizwa ndani huku jaribu kama angepata chochote. Na Haruna Mohamed wapoteza Willy Tobias. Willy katikati ya mabeki wawili. Willy bado anapambana, mpira unatolewa nje, ule ni kona. Aliona isiwe tabu, wacha usukumize nje mpira ule Haruna Mohamed. Mambo huenda yangekwenda tofauti. Wakichonga kona ile, tumbukiza kubwa ndani huku, bado inazagazaga, wanaweka goli maridadi kabisa, shuti kali kweli kweli, akilimimina moja kwa moja, akiwaambia wenzake haya, njoni tujipange hapa. Ehe. Wanalamba sukari, wakimaanisha wamewalamba Mtibwa Sugar, maana jina lao shabiana na sukari, wakitengeneza sukari, sasa wao wameilamba. Kiangalia vijana wake imekuwaje tena, mbona tumewaiwa mapema. Kona ile iliyopigwa na Gyunda, captain ilikuwa ikizagazagaa, kakutana na Sabri Fakhili, kama nimemwona vizuri, mwenye jezi namba 43 Sabri Fakhili, kiungo mshambuliaji. Pembeni sasa kwa Rashid Othman Kasoni, bado mali kwa kwao, Mkopi anaitumbukiza chini chini ndani kule, magani Mtibwa ameshindwa kupata nafasi ile, bado inababatiza na kwenda nje, wanaondosha Mtibwa Sugar mbele kumtafuta huku Saidi Yusuf Mkopi. Mkopi anaitumbukiza ndani kule, ameituliza ndani ya box, atafanya nini? Tumbukiza kubwa kule ndani, oh! Vipimo havikuwa sawa vile, alitengewa nzuri sana ile, alitafuta far post, yeye akapiga faa zaidi. Jabiri Masumbuko Mwaya Julikanao anabadilisha upande sasa. Omar Hamis Suleiman Buzungu anajaribu mwenyewe, Jobiso cheza golikipa na ukamata. Alijaribu ile John Francis Jobiso, lakini imara wa Samson Mwamasika golikipa Mbeya Kwanza mwambia hata shuti kubwa, wanaondoka wao sasa. Mtibwa Sugar mabingwa watetezi, itangulizwa ndefu ndani huku pamoja na kuteleza, lakini akaiokoa vile vile. Wanakwenda maridadi vijana wa Mbeya Kwanza, zimepigwa moja moja nzuri zile. Watamalizaje? Ameachwa mtu yuko chini, nafasi nyingine tena kwa Mbeya Kwanza ile. Oh, cheza uzuri golikipa anaokoa hatari ile. Katafutwa mtu kwa tochi hapa. Na hizi ni zile papatu papatu zile Sikia papatu papatu ni ile mtu unahangaika hangaika kupata mpira, mara umeukosa, umepiga mara umepiga nje. Basi nikazipa jina papatu papatu, Harmonize akapita nao kwenye muziki. Muziki yangu papatu papatu. Harmonize. Mama pande nao mbele sasa. Wanazidi kusogea nao. Haruna Mohamed anadhibitiwa asilete madhara Azizi Ramadhani Sadik. Naam. Filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Dar es Salaam Gabriel Charles ikiashiria kwamba ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Kama mtaa mmoja Arusha kule, kaka yake wakati anaingia kucheza, wengine ndo tunaacha mpira. Au ni Omar Hamisi Suleiman Mbuzu. Pigwa ndefu ndani kule, cheza goalkeeper Toba kutisha. Mchezaji yupo chini wa Mbeya Kwanza. Mchezo zuri Manyanya aliingia mzima mzima ile. Kwenda mzima mzima Haruna Mohamed. Kula nyomi. Haya, Makambo. Watu walifikiri labda jina la utani, ndio jina lake aliitwa Makambo kweli. Haya, Mkopi anaitumbukiza ndani kule, cheza anapangua goalkeeper. Ndosha goalkeeper beki Benjamin Mwasote. Namna gani Willy Tobias kaitwa chini sana. Pembeni kule kwa Boniface Mbunga. Kaitumbukiza mjini ndani kule, gonga kichwa kile. Kauzuri goalkeeper Toba Leonard. Akupiga kwa nguvu kubwa ile Joel Mwambungu. Ndio ikiwa ndo makundi yale yanafungwa fungwa. Haya, Mwambungu Joeli aitumbukiza chini chini kule ndani, nafasi ile tena kwa Mbeya Kwanza. Tafanya nini? Babatiza ile namna gani? Nafasi nyingine. Kwa mapumziko ya siku mbili kwa maana ya Jumatatu na Jumanne na Jumatano robo finali. Tumbukiza ndani kule Mkopi. Waya anakamata goalkeeper Samson. Ya, kwa kasi kubwa sasa Joe jaribu chini ya chini namna gani? Panda nao mbele huku kapteni anauondosha ule Baraka Filimon. Tumtafute Willy Tobias. Cheza na Francis Julius. Francis anaitumbukiza ndani kule moja kwa moja na kaa uzuri goalkeeper. Jaribu ile Ladak Chasambi. Atolewa nje sasa, watapiga kona. Mkopi tumbukiza ndani kule. Wanajiweka wenyewe vijana wa Mbeya Kwanza. Walisimama wawili katika eneo ambao angeweza kuotoa mpira ule. Wale waliwalamba sukari na wenyewe kule ndo wanaambia ndo tumemaliza hivyo tena. 1-1 wanasawasisha Mtibwa Sugar. Kona imepigwa ile. Samson Mwamasika angefanya nilipigwa beki ule katika harakati za kutaka kutoa. Francis Julius ule. Namba 78 Mkopi Jojo Yasini Joshua tena Jobiso Mkopi atumbukizwa ndani kule kwenye nafasi, lakini Kauzuri anaondosha. Tena kuna vichache vya kumwelekeza. Mkopi anajitangulizia peke yake, anachanja mbuga. Saidi Yusuf Mkopi anatumbukiza ndani kule, gonga kichwa mpira ule, kisha kwamba anaokoa ile Baraka Filimon. Mwamuzi hajaona kama imekitwa ile, anachomoka ile Willy Tobias, na kadi ya njano inakwenda kwa John Francis Jobiso, lakini kwa namna ingia mwanzo ile ingeweza kuwa na madhara. Akiwapanga wenzake wapi wasimame. Tumbukiza ndani kule Francis, bado inazagazaga, hakuna mali. Jaribu shuti ile, lakini kapiga ile pata mpatae. Ameweka kwenye njia kumtafuta Mkopi na imempata Mkopi.
Tumbukiza ndani kule Mkopi. Wasipoangalia watajiweka mengi hawa vijana. Ezekiel Hussein mshambuliaji wanatafuta nafasi nyingine tena, Ladack Chasambi kwenye boksi, bado pigwa shuti ya chini chini la Babatiza na kwenda nje, kona. Wanapambana kweli, lakini ukatolewa nje na kuwa kona. Anapata kona akipiga Saidi Yusuf Mkopi, anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa huku, mpira unakwenda nje, goal kick. Ni Makambo kweli kweli, mpira ukaenda nje. Mtibwa Sugar akiwa bado wanaendeleza msako wa nyumba kwa nyumba, kana kwamba wanadai kodi ya kichwa. Mkopi alitumbukiza nzuri ndani ile, cheza golikipa inamtoka. Mwamuzi anasemaje? Amenyosha mkono kwamba hapana, bwana Makambo, hapana. Kwa ishara ya kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 Othman Mwago kwamba Makambo alikuwa ameotea hapa, alitishwa mtu na dhahiri alikuwa ameshaotea bwana Makambo. Makambo wa Manungu alikuwa ameotea. Ameingia huyu Rogers Raphael, mtu kweli kweli. Haya, inamtoka golikipa, wanaondosha Mtibwa. Sekunde tu ndo zimesalia hapa, mwamuzi anasimamisha mchezo. Inaonekana ni mmoja kati ya mabeki ambao wana mbinu nzuri sana za kudhibiti hata washambuliaji warefu. Lenda alisukuma kidogo na mchezaji wa Mbeya Kwanza, afu akaenda akakutana na kipa wake, shughuli ikawa nyingine. Aaron Mohamed amesimama Mbeya Kwanza bila shaka. Naam, dakika 90 zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi Gabriel Charles kutoka Dar es Salaam, takwimu zikionyesha kwamba goli ni 1-1, kila mmoja amepata goli moja. Mipira ambayo imelenga lango ni 6 ya Mbeya Kwanza, 3 ya Mtibwa Sugar, iliyokwenda nje ni 3-4.